Ni wiki iliyokuwa ya moto sana, wiki ambayo ilikuwa bize, wiki ambayo ilikuwa na rekodi zake katika nchi ya Tanzania, ambapo rekodi ilikuwa ni ya fainali kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Hapa naizungumzia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ama hakika rekodi imewekwa na hata rekodi ya idadi kubwa ya mashabiki kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam pia imeendelea kuwekwa, kwa sababu mashabiki wa Yanga walijitokeza kwa wingi kwenye uwanja huo. Lakini tunatoa pole pia kwa familia ambayo imempoteza mtu ambaye ni muhimu pia katika familia, ambaye alikuwa ni shabiki wa Yanga, alifariki katika harakati za kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam siku hiyo. Mechi ilipigwa siku ya tarehe 28, siku ya Jumapili, ambapo Yanga walicheza dhidi ya USM Alger ya Algeria. Matokeo yalikuwa ni kama ulivyosikia, ni 2-1. Young Africans walipoteza kwa goli 2-1. Kwa hivyo wanajipanga kwa ajili ya mechi ya marudiano dhidi ya timu hii katika fainali nyingine kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi hii ilikusanya mashabiki wengi kama nilivyokuambia hapo awali kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa hivyo kama mashabiki walikuwa ni wengi, maana kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilijitokeza. Zaidi katika vitu hivi nimemtafuta hapa meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ni kaimu meneja wa uwanja huo, namzungumzia Bwana Milinde Mahona. Milinde Mahona yeye hapa anatuambia jinsi hali ilivyo, na baadhi ya maeneo amekiri kwamba yanahitaji ukarabati kwa sababu uwanja ulikusanya watu wengi, kwa hivyo lakini uwanja haujaharibika sana na uko salama na uwanja uko vizuri kwa mashindano yoyote kuchezewa, lakini unahitaji ukarabati mdogo tu maeneo tofauti tofauti. Mwenyewe huyu hapa anazungumzia kuhusiana na hili.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika siku ya leo, lakini niseme kwamba baada ya mchezo huu mkubwa kabisa wa kihistoria kumalizika, eneo letu la uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ujumla wake liko vizuri, kwa sababu wakati mechi hii inakuja tulikuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali yanakwenda vizuri, na tunashukuru Mungu kwamba mchezo umechezwa, umemalizika vizuri. Ziko changamoto kadhaa ambazo zilijitokeza, lakini unajua kwenye faida yoyote ile au kwenye maendeleo yoyote ile huwezi kukosa changamoto, na hizo zinatupa pia fursa ya kwenda huko mbele tukiwa vizuri zaidi. Ninaweza kuzungumzia kwa mfano changamoto iliyotokea ni kwamba watu, mwitikio ulikuwa ni mkubwa mno, ni historia kubwa ya watu kupata mwitikio mkubwa, na kila mshabiki, mwananchi, mwanayanga, Mtanzania alitaka kuwa awe sehemu ya historia ya uwanja huu. Kwa hata wale ambao hawakuwa na tiketi walitamani sana pengine wangepata fursa ya kuingia na kuweza kuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo kwa namna moja ama nyingine iliweza kujitokeza, lakini Mungu ni mwema kwamba changamoto hiyo iliweza kutatuliwa na baadaye mchezo ukaendelea vizuri kwa amani na watu wakaondoka kwa amani. Lakini jambo la pili, kama tunavyofahamu kwamba mazingira yetu yanapoleta watu wengi, lazima utakuta vitu vya hapa na pale vinajitokeza. Lakini ukiangalia kwa ujumla mpaka sasa unaona uwanja wa Benjamin Mkapa uko vizuri, hata pichi ukiangalia bado iko vizuri. Maana yake ni kwamba baada tu ya mchezo watu wetu waliingia kazini kuanza kufanya marekebisho yale ambayo yamejitokeza, kwa sababu tulikuwa na watu wengi, tulikuwa na watu ambao wamejaza uwanja. Yeah.
Sehemu gani ambazo zimepata uharibifu na mnataraji kufanya marekebisho?
Kuna baadhi ya mageti ambayo yalisukumwa sukumwa kwa sababu kama nilivyokuambia watu walikuwa ni wengi, na hata kama ungeweka utaratibu wote ule, lakini bado kulingana na namba ya watu, lakini pia hali ya mvua, kwa sababu kumbuka kwamba siku toka asubuhi mpaka jioni mvua inanyesha. Kwa hata ule uvumilivu wa watu, kuna baadhi ya maeneo kwa mfano mageti yalisukumwa kidogo, kwa hiyo tunayafanyia marekebisho. Lakini pia hata viti ukiangalia kuna baadhi ya gaps unaziona, kuna baadhi ya viti vimeng'oka, si kwa sababu vimeng'olewa, lakini kwa sababu ya wananchi kuwa wengi na kushangilia. Kuna baadhi ya vitu unakuta vimepata kidogo, lakini hakuna uharibifu mkubwa ambao umejitokeza zaidi. Ni vile vitu ambavyo ni vya kawaida. Kila game ambayo ni kubwa inayojaza watu, hivi vitu huwa vinajitokeza. Kwa ni vitu vya kawaida tu.
Una rai gani sasa kwa mamlaka husika, soka, mashabiki wenyewe?
Kwanza mimi rai yangu ni kubwa ni kwanza rai ya kwanza ni kuwashukuru sana Watanzania kwa mwitikio mkubwa ambao wanaendelea kuonyesha katika soka na katika michezo. Unajua michezo sasa hivi ni fursa kubwa, na sisi kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa tunatambua hilo kwamba huu ni uwanja ambao ni mkubwa kuliko uwanja mwingine wote Tanzania. Kwa rai yangu, kwa upendo ule ule ambao wanaupenda uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuutumia, basi wanapokuja hapa tuna slogan tunasema, tunza mazingira na rasilimali za uwanja wa Benjamin Mkapa zikutunze.
Maana yake ni kwamba hii ni mali ya Watanzania. Sisi tumepewa dhamana tu kuanzia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama unavyofahamu anavyosupport michezo, waziri wetu Dr. Pindi Chana na viongozi wengine wote wanajaribu kuhakikisha kwamba michezo inaendelea kuwa promoted ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Kwa rai yangu kwa Watanzania, tuendelee kuwa na hamasa, lakini tunapokwenda kwenye maeneo ya kimichezo tujitahidi kwa kiasi kikubwa kufuata taratibu, kwa maana unapokwenda hakikisha kwamba una tiketi yako tayari. Usiende kwenye eneo la kimichezo ukitarajia kwamba pengine utapata tiketi pale, kwa sababu unapokosa na wewe una haja ya kuingia pale, kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajikuta unapata pengine hali ya kisaikolojia kuona kwamba labda nitumie njia fulani ili niweze kuingia uwanjani. Hilo nawapa rai sana, kwa sababu limejitokeza this time trip hii, kwa maana ya kwamba watu walitarajia watakuja kupata tiketi hapa uwanjani wakati zilikuwa zimeshaisha toka jana yake. Kwa hiyo rai yangu ni hiyo, lakini tuendelee kupendana, tuendelee kuvumiliana. Inapotokea changamoto tusichukue kama vile sasa ni kwamba mwisho wa maisha. Ni vitu ambavyo vinajitokeza kwa vyovyote vile. Hata sisi hapa, hata kama tunapokuambia kuhusu masuala ya viti, ni changamoto ya kawaida ambayo inaendelea kutokea, tunatatua, tunakwenda, na ndio maana tupo.
Yes, huyo ni Milinde Mahona ambaye ni meneja uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam akizungumza mengi kuhusiana na uharibifu pengine ulijitokeza katika uwanja huo baada ya mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali kati ya Yanga dhidi ya USM Alger. Mimi ni Khalidi Msabaha, hii ni Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.